Bwana, licha ya kupoteza kwa bao 1-0 dhidi ya TP Mazembe, baadhi ya mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club jijini Mwanza wameonyesha kuridhishwa na kiwango cha timu yao, huku wakiwa na matumaini kibao kuwa kitafanya vizuri msimu huu na kubeba mataji kama kawaida. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umekaa karibu na sisi kabisa. Nikushukuru pia ambaye umetufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Facebook na Instagram, YouTube pia Talent Online TV. Ni kwamba habari ambayo ninayo inasema mashabiki Simba waridhishwa na kiwango cha timu. Ni kwamba licha ya kupoteza kwa bao 1-0 dhidi ya TP Mazembe, baadhi ya mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club pale mjini Mwanza, jamaa jijini Mwanza, wameonyesha kuridhishwa na kiwango cha timu hiyo, huku wakiwa na matumaini kibao kuwa kitafanya vizuri msimu huu na kubeba mataji kama kawaida. Wakizungumza na gazeti la Mwanaspoti baada ya kumalizika mchezo huo usiku wa tarehe ya 19 ile, baadhi ya mashabiki hao wamesema hawana wasiwasi, kwani kiwango cha timu yao na wachezaji wapya ni cha kupotea mbali. Mmoja wa mashabiki hao, Ramadhan Pomo, mkazi wa Kiloleni, amewataja Sadio Kanoute, Papeousmanesakho na Peter Banda kama nyota wapya waliotisha katika mchezo huo. Naye Ramadhan Prudence amesema uwezo ulioonyeshwa na timu yake ni wa kuridhishwa na unatia matumaini, huku akituma salamu kwa watani wao Yanga kuelekea mchezo wa Ngao ya Jamii Jumamosi Septemba 25 mwaka huu, wajiandae kushushiwa kichapo. Mwenyekiti wa Simba tawi la Kiloleni Deus Yasin amesema nidhamu ya timu katika kukaba na kushambulia ni nzuri, ambapo amewataka mashabiki kutulia na kuamini kikosi chao. Haya bwana, hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umekaa karibu na sisi. Mimi nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Asante.